BMG pamoja daima.
Mtazamaji wa BMG, mimi naitwa GB Paza, tuko live kutoka Malaika Beach Resort ambapo tayari Fally Ipupa ameshawasili Mwanza, na siku ya kesho Jumatano atakuwa akidondosha bonge moja la show hapa Club Elephant katika hoteli hii ya Malaika Beach Resort. Na hii leo ameweza kutoa taarifa kwa waandishi wa habari hapa Mwanza. Meneja wake amezungumza kuhusiana na show itakavyokuwa kwa hapa Mwanza. Wameahidi makubwa, wameahidi maajabu makubwa kwamba siku ya kesho wakazi wa jiji la Mwanza, mikoa ya kanda ya Ziwa, itakuwa ni siku yao kuweza kuenjoy mziki mzuri, album kuanzia zile za zamani hadi za hivi sasa, album mpya kabisa zitaweza kupigwa siku ya kesho na Fally Ipupa. Hapa tunaye kongwe wa mziki hapa Tanzania, anaitwa Philbert Kabago, mwana gonga gonga. Pengine tusikie ni kitu gani anaweza kukizungumza kuhusiana na show hii ya Fally Ipupa hapa Mwanza.
Mambo vipi?
Shwari.
Ya, mi nasema kwamba ni nafasi nzuri kwa wakazi wa jiji la Mwanza kwa mtu kama Fally Ipupa, najua ni kwa mara ya kwanza anakuja sasa akiwa kama ni msanii anayejitegemea. Aliwahi kufika hapa akiwa kama msanii ambaye alikuwa katika bendi Katela Tena Kofi wakati ule, lakini hivi sasa anakuja Fally kama Fally. Ni fursa nzuri, ana mziki ambao unakubalika, anapendwa na watu wengi. Ni nafasi kwa wana Mwanza kuweza kujitokeza, maana ukifuatilia sana kwa sehemu mbalimbali, viunga mbalimbali vya burudani, wasanii wale wanafanya muziki wanapenda wale wa kukopi, wale wamekuwa wakikopi sana mziki wake na wanapata watu wengi sana ambao wamekuwa wakifurahia mziki wake. Sasa unapata nafasi ya yeye mwenyewe kuweza kufika. Kwa hiyo unajua wale ambao walikuwa wanakwenda kufuata kile ambaye ni copy and paste na original imefika, kwamba watajitokeza kwa wingi siku ya kesho kwa ajili ya kuja kupata burudani nzuri kabisa.
Okay, ameandaa press ama mkutano wa waandishi wa habari, lakini kwa bahati mbaya hajaweza kuzungumza yeye mwenyewe, amezungumza meneja wake. Kwa namna moja ama nyingine, nyewe kama waandishi mmechukulia tofauti kidogo ama mmeelewa?
Tumeelewa kwa sababu kikubwa ni kwamba amefika, na ilikuwa ni kwamba kuonesha kwamba amefika, na meneja kwa sababu yuko naye na anafahamu kila kitu mpangilio ulivyo, ilikuwa ni kuwajulisha kwamba huyu jamaa tayari amekwisha fika na yuko tayari kwa ajili ya kazi moja tu, kwamba siku ya kesho kwa wale watakaweza kujitokeza aweze kuwapa burudani ile wanayostahili kuipata.
Hii ni kwa ajili ya kulinda sauti yake kwa ajili ya kesho.
Inawezekana, lakini pia nafikiri Uwondo zaidi amefanya kitu kama hicho kwamba kuonesha kwamba kama unataka kuisikia sauti, hebu ilipie hiyo sauti alafu twende pamoja.
Kesho hiyo.
Yeah, kesho ilipie.
Kwa ambaye hajui kiingilio, unaweza ukamkumbusha kidogo?
Ya kiingilio VIP ni 100,000, lakini kawaida 50,000. Na ni kiingilio ambacho naamini kwa wakazi wa Mwanza kutokana na burudani ambayo imekuja, basi wanaweza kumudu, na nafasi nzuri ukizingatia wasanii kama hawa, amekuja mwaka huu, huwezi jua anakuja mwaka gani, na ndio maana unaona kuna nchi za jirani na Mwanza kuna watu wametoka huko kwa ajili ya kuja kushuhudia show hii hapa. Sasa we kama una nafasi ndani ya jiji la Mwanza, kwa nini usifike kwa sehemu ya kutengeneza historia kwa kumuona Fally Ipupa akiwa yeye kama yeye kwa mara ya kwanza akidondoka ndani ya jiji la Mwanza kwa ajili ya kutoa burudani?
Asante sana Innocent Alois.
Nakushukuru sana.
Si.
Kuna lolote la kutegemea kwa Fally?
Yeah, of course watu waje tu. Watu waje, mambo mazuri, na kama alivyosema kwamba ni sehemu ya kutengeneza historia pia. Tunafahamu kwamba kuna vijana wengi ambao hawakubahatika kumuona Fally katika zama zao, wakati huo yuko katika bendi nyinginezo. So hii ni mara ya kwanza, na tunasema huwa hazijirudii, matukio kama huwa hayajirudii mara kwa mara. Kwa hiyo ni vyema uwe sehemu ya kutengeneza historia. Tunapozungumzia Koffi Olomide au Pepe Kalle alikuja miaka hiyo, huenda ni wachache ambao wanaweza kutoa simulizi sahihi zaidi hivi leo, lakini kwa nini usiwe wewe? So mi ni waambie tu watu waje kwenye show ya Fally Ipupa kesho siku ya Jumatano. Viingilio ndio kama alivyosema mtangulizi wangu. So sina zaidi ya kusema kwamba watu waje kumwangalia Fally Ipupa, kijana ya Kongo.
Watu waje kumwangalia Fally Ipupa, kijana ya Kongo. Mandhari hii hapa Malaika Beach Resort ambapo Fally Ipupa atapiga show. Ndio nakuletea updates hizi kutoka hapa Malaika Beach Resort. Fally Ipupa tayari yuko Mwanza, atakaye na aje. Ni bahati kubwa kwa Tanzania kwa sababu kwa hapa Tanzania show za Fally Ipupa zimekuwa mbili, Dar es Salaam na Mwanza. Hii ni fursa kubwa sana kwa wakazi wa mikoa hii ya kanda ya Ziwa, wapenda burudani, mziki mzuri, basi waweze kufika.
Mimi naitwa JB Pazo, hii ni BMGTV kutoka hapa Malaika Beach Resort Club Elevant, ndipo ambapo show itapigwa hapo kesho Jumatano tarehe 13 mwezi huu wa 10 2021. Hakika pongezi kubwa kwa wote ambao wameweza kuandaa show hii ya Fally Ipupa Prime Time Promotion, pia saluti sana, lakini pia na kwa wadau wengine ambao wamefanikisha show hii ya Fally Ipupa hapa Mwanza na Tanzania kwa ujumla. Mimi naitwa JB Pazo, hii ni BMGTV. Twende sasa tukaagane na waandishi wenzetu ambao wako kwenye mkutano huu wa Fally Ipupa ama meneja wa Fally Ipupa na waandishi wa habari akielezea kuhusiana na show hii ambayo itaweza kupigwa siku ya kesho. Mkongwe mwenyewe.
Usiku wa Fally Ipupa jijini Mwanza. Kwa hiyo mkazi wa eneo hili la mikoa ya kanda ya Ziwa, hata mikoa mingine, kuja Mwanza ndio mahala pake.
Mimi naitwa JB Pazo na hii ni BMGTV live kutoka Mwanza.
BMG, pamoja daima.